Pole kwa taarifa hiyo. Masharti magumu yanayowekwa na asasi za kifedha yametajwa kuwa ni kikwazo mojawapo kinachowafanya wakulima kushindwa kukopa kwenye asasi hizo ili waweze kununua bidhaa bora na za kisasa za kilimo kwa ajili ya kuendesha kilimo cha kisasa kinachoweza kuwaongezea mazao mengi na bora badala ya kuendelea kutegemea kilimo cha mazoea kisicho na tija. Tupate taarifa kamili.
Mkuu wa idara ya utumishi na utawala wa mkoa wa Kilimanjaro Wenceslaus Lindi amebainisha hayo katika taarifa iliyosoma kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya kilimo na biashara kanda ya kaskazini yaliyofanyika kwenye viwanja vya ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro.
Inakadiriwa kuwa sekta ya kilimo ina upungufu wa fedha zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 68.8. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwahamasisha wadau wa sekta ya fedha waweze kusaidia katika kuziba pengo hili ili tuweze kuimarisha sekta ya kilimo na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Baadhi ya wakulima waliohudhuria katika maonyesho hayo yaliyoshirikisha wadau mbalimbali wa kilimo na biashara, licha ya kuelezea mafanikio wanayopata katika sekta hiyo inayochangia asilimia kubwa ya pato la taifa, pia wamezitaja changamoto za upatikanaji wa pembejeo za kilimo, mitaji pamoja na masoko. Kwa upande wake, msaidizi wa mtandao wa wadau mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, Hilda Okoth, amesema katika kukabiliana na ugumu wa upatikanaji wa pembejeo pamoja na mikopo kwa wakulima na wafugaji, wameamua kukutanisha wakulima na wadau wa kilimo ili kujadili kwa pamoja njia za kutatua changamoto hizo.
Ni dhamana ya mashine nilizonazo, lakini pia kampuni nimesajili, biashara yetu imesajiliwa, tunalipa kodi, vitu kama vile sasa vinasababisha hata taasisi za kifedha zinatukubali sisi. Sasa mimi ninachoomba kama rai kwa taasisi za kifedha pia zisiangalie tu issue ambazo ni documented, kwa sababu ukiangalia registration ya biashara hizo ni document, lakini ukija ukiangalia kwamba huyu mtu anafanya kitu, mimi nadhani pia na wewe unaweza ukajiamini kwamba ukiinvest pesa yako pale, basi return itakuwepo na huyu mtu atakuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kufanya malipo.
Maonesho haya yamelenga sana kuwakutanisha wakulima na wadau mbalimbali kwenye sekta ya kilimo na fursa za mitaji, lakini pia na fursa mbalimbali za watoa huduma mbalimbali, kwa mfano pembejeo, zikiwepo mbegu, zikiwepo madawa na kadhalika.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.